Yaa Salaam TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo nimekuwa sina neno la kusema, lakini sasa unapoamrishwa na viongozi wa dini useme, unakuwa huna khiari, ni amri. Kwa hiyo nakushukuru sana Sheikh Samir na Sheikh wa mkoa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutuwezesha kuswali swala ya Ijumaa kwa jamaa hivi tukiwa pamoja kwa amani na utulivu. Lakini pia niliitwa na Sheikh wa mkoa kuja kushuhudia hii ndoa. Huyu naye mwalimu wangu, mimi sema mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo anasoma somo, mwalimu wangu leo ameoa, kwa hiyo nimefurahi kuja kumuona. Moja kati ya vitu ambavyo natamani kuvisema, tuendelee kuwa pamoja na kushirikiana na amani kwenye mkoa. Tusiruhusu watu wanaofanya husda, maneno, fitna, kutaka kutuchonganisha na kuleta taharuki kwenye serikali au katika nchi yetu. Na mimi naamini kwamba utulivu na amani vinapokuwepo ndivyo mnaweza pia hata kufanya ibada vizuri, lakini pia masuala ya uchumi na masuala ya maendeleo yanawezekana. Lakini nataka niseme mawili matatu kwenye hiki ambacho kimetokea. Kwanza tunakushukuru Sheikh Samir. Somo la ndoa ni moja kati ya somo ambalo huchoki kusikiliza, kwa sababu ukishafanya training ile bado kuna training zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru kuna mawili matatu na mimi nimeokota hapa na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa naamini na wenzangu ambao mpo katika bahari hiyo ya ndoa, japo na nyinyi pia mawili matatu mmeokota. Maana mwanadamu sifa yake ni kusahau, ndio maana akaitwa insani, kiumbe chenye kusahau sahau. Kwa hiyo umetukumbusha. Lakini nilipata nafasi ya kuteta na mwalimu wangu siku mbili tatu hizi zilizopita, nikamwambia unakwenda kuoa. Ndoa ni katika sunna zilizokokotezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzitekeleze ili kutimiza nusu ya dini yetu. Kwa hiyo kabla hapo dini yako ilikuwa nusu, sasa hivi unaenda kuikamilisha. Kwa hiyo kwanza nikamtakia kila la kheri kwamba Mwenyezi Mungu ajalie muweze kufikisha na kulitimiza hilo. Lakini pia ndoa, wanawake wanatamkwa kama ni mavazi kwetu na sisi ni mavazi kwao. Kwa hiyo maana yake leo shekhe umestirika. Kabla hapo ulikuwa unatembea tu mtupu, sasa uko vizuri, umeshavaa mavazi kwa sababu umeoa. Lakini nyingine nikampa nasiha, na napenda kujipa nasiha mimi mwenyewe na wengine wote tuliokuwepo. Mwanamume kazi yake ni kupenda, tunatakiwa kuwapenda wake zetu kiasi cha kupenda, na wanawake kazi yao ni kutuheshimu sisi wanaume, kwa hiyo wanatakiwa kutuheshimu. Lakini yako hapa ameyasema Sheikh Samir, kuna masuala ya compromise, masuala ya give and take, kwamba ziko baadhi ya haki zako, lakini wakati mwingine kama unanyamaza mdomo au unafumba macho ili amani na utulivu viwepo. Kwa sababu ikiwa sasa kila mtu na zile kauli za kimjini wanasema unamwaga mboga mimi namwaga ugali, hapo sasa inakuwa hiyo sio ndoa, inakuwa ni vurugu. Lakini pia nikaambiwa nakuona ustazi shehe mdogo hivi katika ndoa, ukishakuwa tena na mkeo huko chumbani, ushehe haupo tena, maana tunasahau na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefundisha. Watu wanafikiri romance na vitu kama hivyo lazima uangalie kwenye TV na kusikiliza kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi. Hivi vitu Mtume mwenyewe katufundisha, na kwa hiyo nenda kavi practice. Mwanamke anatakiwa kuandaliwa, sio na kanzu yako umetoka huko msikitini unarukia tu kama unarukia baskeli. Hapana.
Sallu ala Muhammad.
Kwa hiyo muhimu hata baskeli si pedali unashusha kwanza chini.
Alafu ndo unapanda, si ndio? Kuna maandalizi, yaani huwezi ukasema unapanda tu baskeli unaenda zako. Kwa hiyo ni muhimu sana maandalizi, ujiandae, lakini lazima kiutaratibu inapendeza, usimalize kabla mwenzako hajamaliza safari yake. Nafikiri tunaelewana. Sasa sio tena haraka haraka, wewe unawahi, basi mtu na shughuli nyingine unamaliza hapo hapo, itakuja fitna baadaye, kwa sababu haujaweza kutimiza la mwenzako kama alivyokuwa shughuli. Lakini jingine tulizungumza mimi naye kwa upana sana. Sasa hapa nazungumza kwa sababu msikitini wako na wazee wangu, sasa huwezi kufunguka sana, unafunguka kiasi, lakini tunakumbushana ushughulike kisawasawa kama vile unavyoshughulika kwenye ibada. Si unasimama Allahu Akbar, si ndio? Basi na kule nako pia hauna tena ushehe wala hauna kilemba wala hakuna shehe wa mkoa wala hakuna mkuu wa mkoa, huku unashughulika kisawasawa. Basi mimi naomba niseme hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.